Mwanangu, nakuita hapa mimi na jambo la maana nataka nikwambie. Na maana yangu ni kwamba mie nitaka nikusafirishe. Mie nina unchongo nishauchonga nzuri, nitaka nikupeleke Oman ukafanye kazi za ndani.
Unisafirishe mie?
Wewe
Kwanza wasema wataka unisafirishe, ubalozini najulikana?
mwanangu, masuala ya ubalozini usiyazungumze, maana siku hizi ukisema usubiri upitie ubalozini sio nani, mwanangu, utachelewa, utaozea nyumbani. Cha msingi mie hapa nishatengeza mchongo, wewe nikupeleke huko uende ukafanye kazi. Habari ya ubalozini na nini na nini, wewe achana nayo. Siku hizi mpanya rodi, wapita panya rodi tu.
Usiseme wataka mpeleka mie. Wataka mpeleka mie vipi? Kuna watu wafanya prosesi zote. Uenda huko, wafika mabosi wawachenjia. Wabadilishia kibao. Wataka nipeleka mie nikateseke. Wewe chukulia mfano ndogo tu. Wewe waona Damina anavyoteseka kule. Apewa kazi ngumu ngumu, saa nyingine apiga hapa simu alia. Ukiona haitoshi pia. Kila siku wewe ni hadisia kwenye vyombo vya habari twaona watu wafungiwa vyumbani, wamwagiwa maji ya moto, wauliwa, wataka nipeleka mie ubalozini sijulikani.
Wewe usitake jifanya kama ugonjwa wa akili. Maisha haya magumu yalivyo hayajua. Na ndio maana mie huo mchongo ninakupa ili utakapokwenda kule vile vipesa utakavyopata ngatu jinyanyue. Ushanifahamu eh? Tena ujitahidi. Ukifanya kazi ujitahidi pesa kunitumia mie huku junyoshe mambo. Wajua kakeo Karvanda shadaiwa na hivi undani.
Kwanza kunikumbusha. Juzi Damina sikankutumia pesa wanunulie kiwanja? Kiwapi? Mwenyewe kashategemea huko, akirudi hapa akuta kiwanja chake. Kiwapi? Pesa kushazitafuna zote. We huone shida unazozipata kule.
We
Shida zake wazitia mkobani, wewe watafuna pesa tu.
swala la kula pesa wewe usijihumuze. Wajua kama kweli yani tumia pesa ninunulie kiwanja. Lakini si wajua kama nilikuwa na harusi ya dada nani huyu dada yako Anita? Eh? Kwa hiyo pesa mimi naziendesha harusi. Haya wewe ukitaka niazirike mie ndio ungefurahi roho eh? Sasa hiyo pesa ya kiwanja na wewe kumbuka utakuja olewa, ndio atakafanywa harusi. Sasa si vibaya. Mpesa mwanangu ati. Kwani mpesa nani?
Mpesa ya mwana we.
Mwanangu ehe.
Hata hujali. Hujali machungu anayopitia huko. Pesa wazila tu, waona raha kunkaa huko. Tatizo nyie, zile nguvu zao hamuzionei huruma, hamuonelei nyie huruma wale watu. Wahangaika, wateswa, wapigwa, wakutumieni nyie pesa huku kama we wazila. Kuntegemea uje umuoneshe nini? Akwambia ateseka alia. Akutumia pesa zake, ateseka hangaika yeye huko. Nguvu zake kashazitupa bure, akutumia pesa huku we wazila. Akija hapa ataka kiwanja chake. We wajua atarudi vipi? Atarudi saa ngapi lini? Utajua? Huwezi jua. Kunzila pesa zake hapa, mfano ndogo tu huo na kuonesha. Wataka mie nende mie. Nende mie huko nkahenyeke, nkahangaike. Nitume pesa na mie hapa pia uzile. Kweli vizuri hivyo baba atakonifanyia.
Hii ni huyu ni mtu ambaye nitakupeleka mie kule ni mtu ambaye kanitunuku. Kwa hiyo mi tunu yangu ninakuangukia wewe mwanangu. Kizuri kizuri share na wenzio. Ela leo nakwambia ile nini yangu huruma yangu ya kusema wewe nikupe. Bora kama ngejua mie. Ningekwenda nichukole mtoto amio. Ampeleka huko.
We kwanza wataka nipeleka huko kwa kunitegemea nani? Kuna muamini vipi we?
Ni mtu mwaminifu na kashapeleka watu watatu, si wa kwanza wewe. Usitake jipumbaza. Ashapeleka watatu. Kanani huyu Juma Janja kanampeleka yeye huko. Unifahamu eh? Na Saida Bebe kanampeleka yeye huko. Paulina kanampeleka. Ni huyu jirani yetu Mariamu Buno.
Ehe. Haya, kunambia Paulina, we sio uloniambia kankantiwa kisuko. Sio we kanjoma kisu na bosi we. Kantiwa kisu cha jicho kanrudi hapa yuchongo. Leo ataka mpeleke mie.
Ile mwanangu ni ajali kwenye kazi, ajali yote popote yatokea. Na halafu isitoshe Paulina ilikuwa nkorofi toka na hapo asubuhi.
Usinambie hivyo. We nakujua weye. Utanibabaisha, utanibabaisha mpaka nkubali. Tatizo nyie shida za wale, nguvu za wale, hamuzisamini.
Ndio maana mwachukulia kitu poa tu.
Mwanangu wajua weye, mimi nakupeleka kule kwa mchongo maalumu, tujikwamwe na umaskini. Wajua kuna mambo antuzonga hapa. Unifahamu eh? Kwa hiyo yule dada wa nani yule Amina, mkweli atuma pesa. Ela yeye akituma pesa wajua huwa tuna shida nyingi. Tunataka nunua kiwanja na huku si hatujala, eh? Tunataka nunua kiwanja na huku twadaiwa, eh? Kwanza tumalize haya madeni yetu halafu ndo tuangalie lake. Kuhusu kulia na kwa mateseka huko ndo kazi. Kwani twenda fanya kazi wapi? Tutachoma miba huko, twenda lima, tutafanya hichi. Haya, kwani tatizo hilo? Mimi nakwambia wende mwanangu, uende huko. Utake usitake. Sichanganye na wewe.
Nsikuchanganye nini? Waona kama kuna maslahi, nenda we mesendi.
Kwa hiyo kunona mimi ndo kwenda jitoa sadaka, eh?
Ala. Ina maana wataka nitoe hapa mimi nkafe?
Kwa hiyo mimi wewe kushanifanya mimi nkukua sadaka.
Wataka nkafe? Nenda we mesendi, naijua hiyo.